لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، naendelea na silsila yetu ya fiqhu alhadith katika kitabu Bulughul Marami min Adil Ahkami للإمام الحافظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى. Tulikomea kwenye hadithi ya 9 tukiwa katika mlango wetu wa kwanza ambao ni babu miyah katika kitabu Tahara. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam قال: وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال في الهرة، kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema katika kumwelezea paka hukumu yake, innaha laysat binajsin, innaha laysat binajasin. Mtume alayhi salatu wassalam elezea juu ya kudenda au mate ya paka, mate ya paka, akasema alayhi salatu wassalam kwamba mate ya paka siyo najisi, mate ya paka siyo najisi, na najisi ni kinyume cha tahara, najisi ni kinyume cha tahara. Innama hiya min at-tawafina alaykum, hakika huyo paka ni katika wale wanyama ambao wanawazungukeni nyinyi, mnaishi nao katika majumba, katika mambo yenu, maisha yenu ya kila siku. Akasema Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ya maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, i'lam anna al-hirrata tahira. Asema Ibn Uthaymeen ya kwamba tambua kuwa paka ni tahir, ma annaha muharramatu al-akli, pamoja na kwamba paka ameharamishwa kuliwa, lakini ni tahir. Wa kullu muharram al-akli, wa kullu muharram al-akli fa innahu najasun, kila kilichoharamishiwa kuliwa ni najisi. Hadha huwa al-asl, hiyo ndiyo asili. Kilichoharamishwa kuliwa kinakuwa najisi, hiyo ndiyo asili. Walhirratu, na paka, lau sharibat min ma'i, kama paka atakunywa kwenye maji, fa inna almaa la yanjus, basi hakika hayo maji hayawezi kunajisika. Qalilan ka kathiran, sawa hayo maji yakiwa ni machache na ama maji hayo yakawa ni mengi, paka akinywa katika hayo maji, maji hayo siyo najisi. Asema Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala, lianna al-inaa alladhi kana yatawaddau bihi Abu Qatada qalil, so chombo pia ambacho alikuwa akikitumia Abu Qatada kilikuwa ni chombo chenye maji kidogo. Kwa hivyo haijalishi paka atakunywa maji kwa kiasi gani na kwenye chombo chenye maji mengi kiasi gani, lakini mate ya paka si najisi na paka mwenyewe ni tahir, lakini ni haramu kula paka, ni haramu kula paka. Akhrajahu al-arba'a wa sahahahu at-Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah. Mnakumbuka tukisema akhrajahu arba'a inamaanisha nini?
Nini anakusudia Alimamu Ibn Hajar akisema akhrajahu arba'a? Wanabakia nani na nani? Ukitoa Imamu Ahmad ibn Hanbali, Abu Abdillah Ash-Shaybani, ukamtoa Imamu Abu Abdillah Muhammad Ismail Bukhari, Imamu Abu al-Hajjaj Muslim, wanabakia nani na nani? Abu Daudi, Tirmidhi, An-Nasa'i na nani? Na Ibn Majah. Umepatia Abu Masaa? Una hakika umepatia? Khair. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، namsimulia Anas ibn Malik Allah amridhie, amesema jaa arabiyun, alikuja mbedui. Arabiyu ni bedui, Mwarabu kutoka vijijini, Mwarabu kutoka vijijini, akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam msikitini. Fabala fi taifati almasjid, akakojoa kwenye pembeni mwa msikiti, akajisaidia mtu mzima huyo, akajisaidia pembezoni mwa msikiti. Fazajarahu an-nas, wakamkemea watu. Fanahahum Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakataza. Falamma qada bawlahu, alipomaliza mkojo wake yule bwana, amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bidhanubin min ma, Mtume sallallahu alayhi wasallam amrisha paletwe ndoo ya maji. Fahuriqa alayhi, ikamwagiwa kwenye ile sehemu ya mkojo aliyokojoa yule bwana. Wanaeleza ahli ilmi kwamba huyu bwana aliyekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam msikitini ni Dhul Khuwaisira al-Yamani. Alikuwa anaitwa Dhul Khuwaisira na ni mtu kutoka Yaman. Na watu wa vijijini siku zote wana ugumu katika tabia, kwa kule kukaa nao, kukaa mbali kwa watu na kujitenga wao kukaa vijijini, basi wanakuwa na tabia ngumu kidogo, na ustaarabu wao unakuwa ni kidogo, tofauti na watu wa mjini. Mtu wa mjini na ana utambuzi kwa kiasi kikubwa, hata kama hajaenda shule, lakini kule kukaa kwake mjini peke yake kunamfanya ajue vitu vingi sana na ustaarabu na namna ya kuamiliana na watu, tofauti na mtu wa kijijini. Mtu wa kijijini ajabu kidogo. Na hapa kuna tambihati ndogo ndogo nyingi kidogo. Tambihi ya kwanza ya huyu mbedui na ujafaa wa uwezo wa utambuzi wake, lakini pia ustaarabu wake kuwa mdogo, tunajifunza kwamba kuna baadhi ya watu husema kwamba mimi nikaoe kijijini, wanawake kijijini ni wastaarabu, wanawake kijijini bwana wana adabu, lakini wana adabu lakini washamba. Usije wewe ukakuta chupa la chai ameliweka chini ya meza ukaanza ugomvi, akakupakulia chakula kwenye bakuli, badala ya bakuli kuwekea mboga akakuwekea chakula. Ujue kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa vina usafi, ustaarabu, mpangilio, atakuwa hajui kwa sababu kule kwao hakuna. Kwa hiyo unapoenda kuoa kijijini pia nenda kaoe. Sasa ntaba lakum uso nenda kaoe, lakini wewe mpole, sio uanze kumtia maneno haujafundishwa kupika. Wana kijiji hawajui kupika wengi wao, akichemsha kimeiva wanakula. Sasa wewe ukitaka kuanza viungo viweke viungo na nini, hiyo utatafuta lawama. Na ndio maana katika mlango wa ndoa kuna mlango wa kufu, yaani watu kuoana kwa kuendana. Ni mtu saizi yako kaoe, tufahamiana vizuri. Kwa hiyo ukienda kumchukua mwanakijiji ujue ana vijitabia vingine vigumu, kwa hiyo lazima uvivumilie, kwa sababu ndo maumbile ya wanakijiji. Sasa huyu bwana amekuja, Yeye alipoona watoto wamekaa mbele kule nyuma pako salama, kuona panafaa kukojoa, kageukia tu ukutani akojoa. Na hili lipo. Bahati mbaya sasa imekuwa ni tabia pia za watu wa mjini, baadhi yao anaangalia kulia na kushoto, hakuna mtu anakuja, ajisaidie. Hizi ni tabia za kijijini, tabia mbaya ambazo hazifai. Lakini nukta ya pili, huyu bwana hakujua heshima ya msikiti, kwamba msikitini sio mahala pa mtu kuja kuweka uchafu au kujisaidia, sio mahala pake. Ni sababu ya ujinga, na wengi katika wanakijiji ni wajinga kwa sababu wako mbali na elimu. Na hata ukiangalia wale mashekhe wa vijijini wamekaa kiajabu ajabu hivyo hivyo, utakuta mambo wanayoyafanya kwa wale waumini wao yanawafanya waendelee kuwa wajinga zaidi. Ndio maana wewe ambaye utakuwa na sehemu kidogo ya ustaarabu, kusema unahamia kijijini, uweza kuishi kule, hata kama ni kwenu, utapata tabu, kwa sababu wale mashehe wa kule tayari wana mazingira fulani wameyatengeneza kwa waumini wao kama ni watumwa wao. Sasa wewe kwenda ukawafumbia ile akili, unatangaza vita na wale wazee. Utakuwa na vita za kawaida za kutupiwa ugaidi na mambo mengine, na vita za kichawi pia utakuwa nazo. Kwa nini ukapata tabu? Ukigundua kwenu pako hivyo usiende, hata kama ni kwenu, nenda kawatembelee kwa wiki mara moja, ziara zile za siku moja moja, nenda, ila usihamie, utagombana na wale wazee na hawatakuelewa. Hatusemi msirudi makwenu, rudini mjipange, kwa sababu tabia za Aarabu, watu wa badia, ni ngumu sana. Na ukienda nenda na azma ya kweli kwamba mimi nimekuja, nimeamua kuja vitani. Wanasema unaenda kujitoa muhanga, unajilipua itakapokuwa ndio hivyo hivyo, lakini lazima uokoe wawili au watatu. Tunafahamiana vizuri. Lakini kitu kingine hapa ni namna ya kuondoa munkari. Masahaba walipoona ule munkari waliukemea, lakini Mtume hakukemea kuondoa kwa munkari, bali Mtume alikemea ile kaifia walikuwa wanaitumia masahaba, ilikuwa ni kuvuka mpaka, haina upole kwa mjinga. Mjinga atakiwa aelimishwe. Sasa wao walikuwa wametumia nguvu katika kukemea ule munkari wa yule bwana kukojoa msikitini, hivyo Mtume akawakataza. Na hapo yanakuja madhara mawili. Mtu kashaanza kukojoa, ukienda kumkatisha ule mkojo, sasa kumwagia ule mkojo, hawezi kuzuia usitoke, ushaanza kutoka. Kwa hiyo kitakachofuatia wewe unahitajia sasa najisi ienee zaidi mle msikitini. Kwa madhara yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko manufaa. Tume kama mwacheni, akawakataza, wakamwacha yule bwana akakojoa mpaka akamaliza mkojo wake. Baada ya kumaliza, Mtume hajamwambia yule yule bwana tunachukua ndoo ya maji ukamwagie pale. Kama hakujua sehemu ya kukojolea, atajua sehemu ya namna ya kumwagia maji. Wale wale wanaojua ndio wakapewa kazi sasa, lete ndoo ya maji kule, mwagie hapa. Na huu ni upole wa hali ya juu sana katika kuwafundisha wajinga, lakini pia kuamiliana na watu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mbora wa tabia. Kwa hivyo na watu watajifunza kupitia hadithi hii kwamba ikiwa huyu bwana alikuja akakojoa msikitini na ujinga mkubwa aliokuwa nao, kwa kutokujua choo kiko wapi, wala hakuwa na haja ya kuuliza choo kiko wapi. Yeye alipoona tu kwamba panafaa hapa, hakuna anayeniona, watu wameangalia mbele, basi akakojoa. Munkari mkubwa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam aliondoa munkari ule kwa upole. Upole unahitajika katika kuamrisha na upole unahitajika katika kukataza. Tunafahamu.